Morning. Now we have two matches, only two matches until the end of the season. So that's the last meters of the, let's say, of the race. We know that tomorrow it will be a difficult game because Kagera is a very good team. But we are now in second position in the league table. We want to stay in this position. I think we deserve this position because no one gave us a point, no one gave us a penalty, or no one gave us a goal, or not something like this. So it will be important to be focused on the goal. It will be important to be focused on ourselves, on our game, to respect the plan that we will use tomorrow. And let's hope for the best tomorrow.
Coach, playing against the opponent who still fighting to ensure that are still playing on the next season, and also you as a team need to secure your second position on NBC Premier League. Does it make a game to be more tough?
Yes, for sure. We saw him last time against JKT. That's the more difficult game we can play at the end of the season. Because, like I said before, each single point is really important for us, for them, for everybody. And for sure, it will be a big fight. We have no discussion about it. And yes, it will be very difficult tomorrow. But one more time, if we are in this position, it's because the player make a great job since the beginning of the season. They are working hard. We are working hard. We don't want anybody to destroy. We don't want anybody to destroy our work.
Boys, boys.
Yes, and I hope in the last two matches that the rule will be the same for everybody, because it's not always the case here, because we check in the last few days a lot of video, and we can see that for some, it's what can be a penalty is not a penalty for the other. What can be offside is not offside for the other. What can be a yellow card is not a yellow card for the other. So that's why we will be very attentive about this. Let's say that I don't have doubt about this issue, and I hope that it will be the pitch who will decide the end of the championship and not something else or someone else.
Swali kwa mwalimu. Swali.
There's no secret, there's no alternative. If you want to stay in second position, you need to win. But like I said, and like you said, it will be tomorrow a very difficult game, and we are ready for that because we saw in JKT which kind of game we can meet. Tomorrow it will be another difficult game. But I think now the players are ready. Now they know that they have 2 times 90 minutes to stay on the pitch to comfort this second position. We know that they will do the job. We have a big motivation. We don't have any pressure because the pressure is not on us. We know that a lot of people didn't think at the beginning of the season that two matches before the end of the championships, the situation will be like that. I know that some of them are not happy, but this is football. In football, everything can happen. So that's why we are really focused on our goal.
Thank you, coach.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuamsha salama siku hii nyingine. Pia kesho tunaenda katika mchezo wetu dhidi ya Kagera. Ni mchezo muhimu sana kwetu ili kuelekea malengo ambayo tumejiwekea. Tumebakisha mechi mbili ambazo ni za msimu kuisha. Kwa hiyo sisi mchezo ambao unafuata kesho ni mchezo muhimu pia sana kwetu. Kama wachezaji sisi kwa upande wetu tumejiandaa vizuri, tunamshukuru Mungu kwa hilo. Tuna hali nzuri na tumeshapokea maelezo yote kutoka kwa walimu. Kwa hiyo naamini mchezo wa kesho utakuwa ni mzuri na sisi kwa upande wetu tumejiandaa vizuri na tunahitaji matokeo katika mchezo wa kesho.
Maswali? So,
Wanasema bora kucheka mwisho kuliko kucheka mwanzo. Na sasa hivi Azam FC mmeangalia kwa nafasi ya pili ya ligi. Kama wachezaji mnaobeba michezo hii miwili ukubwa kiasi gani?
Kama nilivyosema mwanzo, sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa mechi ya kesho. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu sisi tumejiandaa vizuri Na sisi tunajua umuhimu wa mechi ya kesho, tunajua Kagera wanacheza vizuri, wana timu ngumu, wana wachezaji professional ambao ni wazoefu katika mashindano kama haya. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tutapambana na kujitolea kadri ya uwezo wetu na kuhakikisha tunapata matokeo tukiwa nyumbani kwetu na kwenda kumaliza vizuri katika uwanja wa away.
Nathaniel, vita ya magoli inaweza kusema ikamua nani ambaye anashika nafasi ya pili kutokana na gap iliyopo la mabao. Ukiwa kama mchezaji ambaye unacheza nafasi ya kuzuia kwa timu pinzani, labda hii kwa wewe unalipokea kwa kiasi gani ama ulipokeaje wewe?
Kwamba
Vita ya magoli kwamba goal difference na kwenda kuamua nani atakayeshika nafasi ya pili kama ikitokea mmetai alama. Ukiwa kama mchezaji ambaye unacheza kwenye nafasi ya ulinzi, kwako hili wewe unalionaje ama unalipokeaje na unalizungumziaje?
Kwanza kabisa kwa upande wetu sisi hapa ni kitu ambacho huwa tunajaribu sana kwa kutengeneza clean sheet katika timu yetu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunapokea maelekezo kutoka kwa walimu wetu. Kwa hiyo sisi kama upande wetu sisi wa center back ambao ni walinzi, kwa hiyo huwaga sisi wenyewe pia tunajiorganize kwamba jamani, sisi tufanye kazi yetu, tusiruhusu goli. Kwa hiyo naamini kama hivyo kesho pia kama Mwenyezi Mungu atujalia pia tukiamka salama, kwa hiyo naamini hatutoruhusu goli.
Shukrani sana Nathaniel, na kila la heri kwenye mchezo wenu.
Asante. Asante sana.
Okay.